Karibu kwenye mwendelezo wa pili wa video hii wenye mada ya utajiri na uwezo wako wa kutunza mali na vitu ulivyo navyo. Kama hujatizama sehemu ya kwanza ya mfululizo wa video hii, basi iangalie video hiyo kupitia linki utakayoiona imejitokeza hapo juu. Kisha ndio uje uendelee na video hii. Katika sehemu ya kwanza video hii, nilijaribu kuelezea aina ya kwanza ya watu wanaofanikiwa. Ni wale wanaofanikiwa kwa kuwa best performers katika fani na shughuli wanazozifanya. Na nikatoa mifano hai ya baadhi ya watu hao kwa hapa Tanzania. Pia nilijaribu kuibua swali la je, wote tunaweza kufanikiwa kupitia kuwa best performers? Kwani njia hii ya kwanza ina ushindani mwingi sana na inalazimisha watu kupambana kuwa kinara katika fani, kazi, taaluma au biashara wanayofanya. Katika kuiongezea nyama hii mada, naomba ninukuu maneno machache ambayo Dr. Juwanza Kunjufu alishawahi kuyasema. Maneno hayo nayanukuu kama ifuatavyo. Kwa wastani kuna vijana milioni 1 wa Kimarekani wanaotamani kuchezea ligi ya kikapu ya NBA. Kati ya hao, walau vijana 400,000 wataweza kupata nafasi ya kucheza kikapu katika shule za high school za nchi hiyo. Kati ya hao 400,000, vijana 4,000 tu ndio watakaofanikiwa kuingia chuo kikuu kwa kucheza kikapu. Kati ya hao vijana 4,000, vijana 35 tu ndio watapata bahati ya kucheza ligi kuu ya NBA. Na kati ya hao vijana 35, vijana 7 pekee ndio wana nafasi ya kuwa wazuri kiasi cha kuanza kila mechi ya kila wiki. Na muda wa kucheza kikapu at their best level ni walau miaka 4. Kisha kiwango huanza kushuka. Sasa je, hawa vijana 999,965 hawana nafasi ya kupata mafanikio kwa njia nyingine nje ya kucheza kikapu? Kisa tu wameshindwa kuwa best enough kuingia ligi ya NBA? La hasha. Kwa kuwa wengi wetu sio best performers, na aina hii ya kupata mafanikio ni njia ambayo huleta mafanikio kwa watu wachache, ni vizuri kujua kuna namna nyingine ya kuweza kupata mafanikio nje ya mbinu hii ya kwanza. Lakini ingawa hii njia ya kwanza ni ngumu, bado wapo watu wenye vipaji na ambao wako driven enough kufanikiwa kwa kupitia kuwa best of the best. Kwa aina ya watu hawa, njia hii ya kwanza ndio njia sahihi ya kutafutia mafanikio, maana wana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya ushindani katika kutafuta kuwa namba moja. La msingi tu ni kujijua if you have what it takes kuwa the best performer. Siku nyingine nitaandaa video ambayo nitaelezea namna ya kujua kama wewe ni best performer au la, ili uweze kujua kama wewe unaangukia katika kundi hili. Lakini pia nilitaka kugusia kuwa ingawa hii ndio njia ngumu ya kupatia mafanikio, lakini bado ndio njia maarufu masikioni mwa watu na ndiyo njia wengi wanaifahamu kwa kutafutia mafanikio, hata kama wengi haiwafai, sababu ndio njia inayotangazwa zaidi, na ushindi au mahiri wanaopata washindi wa njia hii husambaa na kusifiwa sehemu nyingi, ikiwemo katika vyombo vya habari. Pia wapatao mafanikio kwa njia hii huwa ni maarufu na watu wengi huishia kuwaona, na kuzidi kusababisha njia hii ya utafutaji mafanikio kuonekana ndio njia standard ya utafutaji mafanikio makubwa. Wakati ukweli na uhalisia kwa wengi njia hii haishabihiani kabisa na uwezo ambao watu wengi wanao. Na hapa sasa ndipo kulipo hoja yangu kubwa, hoja ambayo ninataka kukushawishi katika mada hii. Naomba basi unisikilize kwa makini. Ingawa wengi wetu sio best performers, kuna njia na mbinu nyingi ambazo unaweza kujifunza ili nawe upate mafanikio. Na katika video hii lengo langu kubwa ni kukushawishi na kukupa mbinu hizi za wewe kuweza kufanikiwa ili hali ni average performer. Kiini haswa cha ushawishi wangu kwako ni kukufunza namna kupata mafanikio au utajiri kupitia stadi ya kutunza na kutumia vyema kile kipawa ulichonacho, aidha ni kipaji, elimu, mali au rasilimali yoyote. Wengi tumezaliwa na tumekuta kuna ardhi nyumbani. Wengi tumezaliwa na tumekuta kuna ng'ombe nyumbani. Wengi tumezaliwa na tukajifunza stadi nyumbani, mtaani au chuoni juu ya namna ya kushona, ufundi, udereva, udaktari, ualimu na kadhalika. Zote hizi ni nyenzo ambazo unaweza zitumia kupata mafanikio. Kama utaweza kuzitunza nyenzo hizo, ukajua kuzikuza na kuzitumia, basi mafanikio yako yatafanana au kuzidi yale ya best performers kadri muda unavyokwenda.
Na kwa kuwa wewe ni average performer, advantage yako kubwa haiko katika ugunduaji wa ubunifu mkubwa au ugunduzi wa wazo jipya la biashara, bali advantage yako ipo katika utekelezaji wa mipango na malengo yako, hata kama ni kwa taratibu taratibu. Advantage yako kama average performer bado ipo katika matumizi na usimamizi sahihi wa mali na rasilimali yoyote iliyopo mikononi mwako. Sasa basi, tuendelee na sehemu hii ya pili ya mfululizo huu. Ukichunguza kiundani, wewe kama average performer, silaha yako kubwa ni ipi katika kupata mafanikio, hasa ya kifedha? Kama nilivyosema hapo juu, silaha yako ya kwanza ya kutafuta mafanikio ni kutambua vipaji vyako, karama, fani na taaluma yako ambayo Mungu amekujalia kuipata. Ukishatambua vitu hivi, unapaswa uvilinde, kuendelea kuvifuma na kuviboresha ili viwe bora zaidi kila siku. Tuanze na mimi kama mfano. Mimi binafsi naamini karama yangu kubwa na mshukuru Mungu ni hii: kuwa nina uwezo wa kupanga na kujua mambo yangu nayoyahitaji kutimiza katika maisha yangu. Then nikishajua nachokitaka, nina uwezo wa kufuatilia utekelezaji wa namna ya kufanikisha jambo hilo ninalolitaka, hata kama itachukua muda mrefu kutimiza jambo hilo. Hata zije changamoto gani hapo katikati, siwezi poteza focus. Ninaweza nikapumzika, ninaweza nikarudi nyuma kwa muda, ninaweza nikachoka, ila siwezi kukata tamaa. Kwa njia moja au nyingine, lazima nitatafuta namna ya kuendelea kulifuatilia jambo nililopanga na kuhakikisha linatimia. Hivyo binafsi nikijiambia inabidi ni save hela kila mwezi kwa miaka 3 ili nije kununua kiwanja, basi nina uwezo wa kuisave hela hiyo mdogo mdogo hadi kutimiza lengo na kiwanja nitanunua. Nikijiambia inabidi sasa niende shule ambayo nitahitimu baada ya miaka 4, basi nina uwezo wa kufocus kwenye kuipambania elimu hiyo mpaka nitakapomaliza na kuhitimu. Na ninaona karama hii imenisaidia kufungua milango kwenye maisha yangu ambao kwa kawaida isingeweza kunifungukia. Na hili namshukuru Mungu. Maelezo haya yote ni ninataka kukuuliza wewe pia. Je, wewe ushawahi kujitafakari una karama au kipaji gani? Je, unaona una uwezo gani wa kipekee ambao unaweza kuutumia kusogelea maendeleo yako? Je, uko vizuri kutengeneza urafiki na watu? Au je, una jicho zuri la kuona fursa? Je, una uwezo mkubwa wa kujifunza vitu vipya? Au je, una uwezo mkubwa wa kuhudumia wateja vizuri? Kipi unadhani ni kipaji chako? Hapa mimi siwezi kukujibia. Nachojua inabidi ujifanyie self evaluation. Uweze kujua kipaji chako ni kipi. Maana inapaswa ujue kitu gani wewe ni mzuri kwacho. Ukishajua unapaswa ukilinde na kukisimamia. Silaha ya pili ya average performer ni hii. Once nikishajua kipaji na karama zangu, ni kujua sasa namna gani ya kuvitumia vipaji vyangu kupata mafanikio ninayoyataka. Kama nina uwezo wa kuvishika vitu kwa haraka, je, uwezo huu ni utumie vipi? Je, nisome kozi gani ambayo ina uhitaji mkubwa katika soko la ajira? Kama kuna mifugo nyumbani, je, nifanye nini kuongeza idadi ya hawa ng'ombe? Hawa ng'ombe wakishakuwa wengi, je, ninaweza fanya biashara ya nyama? Au naweza fanya biashara ya kuuza maziwa? Kama nina huduma nzuri kwa wateja, je, nifanye biashara gani itakayonipa pesa zaidi? Hii yote ni mifano tu. Lakini unachotakiwa kukifahamu ni kuwa kuwa na kipaji pekee haitoshi. Kuna watu wengi wana vipaji lakini hawajui namna ya kuvitumia vipaji hivyo ili waweze kukua na kushamiri. Unachotakiwa kujua ni kuwa kuwa na mali au rasilimali tu haitoshi. Wapo wengi waliokuwa na mashamba, nyumba na viwanja na wakashindwa kuvitumia kukua na kupata mafanikio. Wakaishia tu kuuza kila kitu. Sasa siri ya mafanikio ni kujua namna ya kuvitumia vizuri vipaji vyako kwa hekima na kwa nidhamu ili uweze kupiga hatua. Siri ya mafanikio ni kuvitumia vipaji na rasilimali zako kuwezesha kuzalisha kitu. Kama una ardhi, igeuze iwe shamba. Kama una kiwanja, kigeuze kiwe nyumba. Kama una nyumba, ifanye ikusaidie kuokoa kodi au ikiingizia kipato kupitia kodi. Hivi ndivyo tunavyotumia vipaji kutuzalishia maendeleo. Silaha ya tatu kama average performer ni matumizi sahihi ya rasilimali anazoshika mkononi. Tofauti na best performer, ukiwa average performer, upataji wako rasilimali au pesa hauji mara kwa mara kama unavyokuja kwa best performer. Nitakutolea mfano.
Hela anayolipwa Diamond Platnumz au Samatta au viongozi wako inaweza ikawa ni malipo yako ya miezi kadhaa au hata miaka kadhaa. Hivyo ukiwaona wanatumia hela kwa namna matanuzi, wala usiige. Elewa, upataji wako wa hela sio sawa na wa best performers. Best performer ana uwezo wa kupata hela nyingi na akazitumbua na wala asizurike. Maana anaweza ongeza hela hiyo tena na tena na tena. Lakini wewe hauwezi afford kupoteza hela unazozipata. Wewe hauwezi kuafford kuwa na matumizi mabaya ya hela unayopata. Wewe hauwezi kuafford kuuza viwanja vyako na kuvinywa pombe. Chance ya kuipata hela hiyo tena ni ndogo. Kwa hiyo kila senti unayoipata inabidi ufanyie jambo la msingi litakalokusaidia kukua, maana pesa nyingi kwako hazipiti mara kwa mara na wala kwa urahisi. Best performer anaweza nunua kiwanja leo na kesho akakiuza na wala isimsumbue sana. Lakini wewe ukiuza kiwanja ulichonacho ambacho ungeweza kukifanya kizalishe, unaweza usijepata tena hela ya kununua kiwanja kingine. Best performer anaweza akawa na matumizi mabaya ya fedha zake na wala asizurike. Lakini wewe utakuwa maskini wa kutupwa kama ukitumia vibaya hela zinazopita mikononi mwako. Kwa sababu kwako kila senti ni ya muhimu. Kwako kila rasilimali unayoipata ni rasilimali muhimu, na ni msingi unaopaswa kujengea sumaku ya kuvutia maendeleo zaidi na zaidi yaje njia yako. Kila mali unaoitunza ina uwezo wa kutumika kuzalishia kitu, kitu ambacho kitakuletea kipato, kipato ambacho utakikusanya kuongezea mtaji, mtaji utakaotumia kuongezea mali zaidi, mali utakazozitumia kuongezea uzalishaji, uzalishaji utakaozidi kukuongezea kipato, kipato kitakachozidi kukusogeza karibu na utajiri. Na yote haya yatakuja kama utaweza kuishi na kutunza kile ulichoanza nacho, kwa maana kuna kanuni ya kidunia ambayo imewekwa na aliyeiumba dunia hii. Chochote kinachotunzwa na kusimamiwa vizuri lazima kitakuwa, kiwe ni kipaji, iwe ni mali au iwe ni biashara. Nitakutolea mfano ili uelewe zaidi pointi hii. Mkulima anapovuna mazao yake, akitenga mbegu kutoka katika mahindi aliyovuna, baadhi akafanya chakula na kiasi kikawa mbegu. Mbegu hizi zikitunzwa na kuhifadhiwa vizuri, msimu ujao utakapofika, mbegu hizi chache zitazalisha magunia mengine ya mahindi. Mavuno yote haya yamepatikana kutoka kiasi kile kidogo cha mbegu kilichotengwa na kuwekwa pembeni. Na ndio maana kuna msemo unasema, mkulima makini hali mbegu. Nikutolee tena mfano mwingine. Kipaji chako ukiweza kukitambua, ukajua kuishi nacho na ukaweza kukirutubisha na kukipiga msasa, basi kadri muda unavyokwenda ndivyo kitazidi kukua na kukuletea tija katika maisha yako. Hili wala halihitaji hadi uwe mfanyabiashara mkubwa kulielewa au kulitekeleza. Na hapa ndipo wengi wetu ambapo tunafeli. Average performers wengi ukiwachunguza vizuri hawana uwezo wa kutunza vile walivyonavyo. Ukimpa leo kiwanja atauza. Akipata kazi hawezi kuweka akiba. Akifungua biashara atakula mtaji. Akipata kibarua anakuwa mvivu. Aidha ni kwa bahati mbaya au kwa kutokujua nini cha kufanya, au mara nyingine ni kwa sababu za makusudi tu. Ukiangalia katika familia zetu, maskini mkubwa umetukumba kwa kutokuzingatia kanuni hii. Tulipoachiwa ardhi na babu na bibi, tulishindwa kuilima na kuzalisha mazao. Katika familia zetu, ardhi hiyo imeuzwa na wanafamilia na wala hawana tena ardhi ile kubwa ya urithi. Leo ardhi ile imepanda thamani maradufu, lakini ndio haipo tena mikononi mwetu. Na hela tuliyouzia ardhi ile wala haipo mikononi mwetu. Ililiwa na kuisha na wala haikwenda kuzalisha chochote. Viwanja vilivyonunuliwa na wazazi wetu walipofariki tu, tumeuza viwanja vyote hadi nyumba ya urithi nayo imeuzwa. Na hela tuliyouzia wala hatunayo tena mikononi. Mifugo walioacha wazazi yote tumeuza, likiwemo shamba na mabanda mifugo hiyo. Na leo hatuna hata senti 5 mfukoni. Hela tuliolipwa zote tumezinywea pombe na kufanyia starehe. Baada ya miaka michache mbele hatuna hela wala mali ile mikononi. Viwanja tulivyonunua zamani baada ya mji kukua na kuwa vya moto, tumeishia kuviuza na kusogea tena nje ya mji. Tumeshindwa hata kuwaza kujenga frame. Tumeshindwa hata kuwaza kujenga nyumba ya kupangisha. Tumeshindwa kuweka hata mgahawa. Na swali gumu kwa sie average performers ni hili. Sasa kama hatuwezi kutunza vile tulivyo navyo na kuhakikisha vinabaki mikononi mwetu, tutatajirikaje? Kama kila pesa inayopita mikononi mwetu tunaila na kuitumia yote, Je, tutatajirikaje kama hatuwezi kugeuza vipaji na rasilimali zetu kwenda kuzalisha huduma au bidhaa? Je, tutatajirikaje? Na kama tunaendelea kuuza mali tulizonazo ambazo tungeweza kuzitumia kuzalisha hata pesa kidogo itakayokuja taratibu taratibu au kwa muda mrefu, je, tutatajirikaje? Maswali haya na kuachia uyatafakari, maana utajiri lazima uanzie sehemu. Kama hakuna sehemu utakapoweza kuanzia, basi inabidi tuusahau tu. Pia cha kukumbuka ni kuwa Mungu hubariki kazi ya mikono yetu, na kinachotunzwa na mikono yako kina uwezo wa kuletea utajiri na mafanikio Mungu anapokibariki. Maana ili ubarikiwe lazima uwe na kitu mkononi. Swali ni je, wewe umeshika nini mkononi? Au mkono wako uko mtupu? Basi mpaka hapo tumeishia tamati kwa sehemu hii ya pili ya mfululizo wa video hii. Katika mfululizo wa sehemu ya tatu nitatoa mfano wa mfugaji wa kwanza na mfugaji wa pili, na tutaona namna mfugaji aliyezingatia kanuni hii alipata mafanikio makubwa na kutajirika, na ambaye hakuzingatia kanuni hii namna alivyofilisika na kuwa fukara wa kutupwa. Yote hii ni katika kujifunza. Na sasa unapoelekea kutizama video inayofuatia, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na isambaze video hii kwa watu utakaoona inawafaa. Kufanya hivyo inatusaidia kukua na kufanya chaneli yetu yafikie watu wengi zaidi. Asante.